Lakana Music.
Smart.
Nimejikuta tu nimetokezea hapa, nimejikuta tu.
Okay, sawa, nilikuahidi tu kwamba tutapiga story na moja kati ya vijana ambao mimi Afande Bright naona kama wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, na Mwenyezi Mungu amewawezesha kufikia malengo ambayo walihitaji kufika na ndoto zao zimekuwa. Niko na brother Ibrahim Nyange hapa, lakini kwa uzuri kabisa yeye tu. Brother, vipi?
Safi mwanangu, mambo vipi?
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Sawa, tunaona Nyange Auto Spare Parts umeanza kidogo kidogo, leo umefika.
Yeah.
Kuna vijana wengi sasa hivi wanafanya shughuli ambazo hawaamini kwamba zitawafikishia kwenye kipato kikubwa ambacho tamani kuwa nacho, na tumejikuta wengine sasa wameenda mbali zaidi, wameamua kukaa vijiweni na kusubiri wanawake ama tunaita majimama, na wao wakajiact kuwa malio, kutegemea mwanamke mwenye kipato kikubwa amwezeshe. Unasema kulelewa. Kwako wewe hili unalizungumzaje, hasa tukiwa na wimbi kubwa la vijana sasa hivi ambao wanapenda kulelewa na wanawake?
Wao vijana bwana Bright wako wengi sana, na ndio kitu ambacho kinachowafanya vijana washindwe kupiga hatua moja au mbili kwenda mbele. Hilo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu unapokaa tu maskani bila kujishughulisha ni tatizo kubwa, na ndio maana hata ng'ombe anakula na kunya huku anaenda, anajali muda.
Huku anaenda.
Muda ni kitu muhimu sana. Mtu unapokaa maskani huwezi leo ukawa na mwanamke mzuri, huwezi ukawa na gari nzuri, huwezi ukawa na nyumba nzuri. Vitu vyote unavyoviona au unavyovitamani vya mtu, jua amejishughulisha. Sasa hilo ni shida kubwa sana.
Sawa, tumeona siku za hivi karibuni imeibuka pia wimbi kubwa la vijana ambao hasa mabinti sasa hivi. Binti akitaka labda mtu wa kumoa, pengine kumchumbia, anakuambia nataka mwanaume mwenye vitu fulani, weza awe na gari, awe na nyumba, awe na elimu nzuri au kazi, si ndio hivyo?
Kweli.
Lakini kijana naye sasa hivi akitaka kuoa anakuambia nataka binti ambaye ana kila kitu. Hii unadhani ukilinganisha na mababu zetu vile ambavyo waliishi au zile mila za Kiafrika zilivyo, unadhani hawa vijana wanapatia ama wanakosea?
Ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa sana. Hasa kina dada zetu hao. Utakuta mwanamke mzuri kweli, kwa macho ukimwangalia ni mzuri, lakini anachelewa kuolewa au kupata mume kutokana na vitu kama hivyo. Leo hii mimi niko na mke wangu, tumeanzia toka sifuri tukiwa hatuna kitu.
Mpaka saizi imefika kwenye 90 na kitu sasa hivi.
Leo hii tumefikia hapa tulipokuwa mimi na yeye. Sasa ukija kuniangalia mimi au mwanamke akija kuniangalia mimi kwa hapa nilipofikia, kwa kutegemea labda ninachomfanyia mke wangu au anachokiona kwa mke wangu naye atakipata, labda niwe sina akili. Lakini kama nina akili timamu bwana Bright, siwezi kufanya kitu kama hicho. Na hii ndio shida kubwa sana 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 ya kina dada, ndio maana wanachelewa sana kwenye riziki. Hamna mtu aliyozaliwa na pesa.
Okay, sawa. Kwenye riziki hakuna mtu aliyezaliwa na pesa, maneno ya kwake Ibrahim Nyange, na hapa tupo ofisini kwake, unatazama pale ni Nyange Auto Spare Parts, kijana ambaye amethubutu, amekuambia kabisa, wewe binti ambaye unanitazama sasa hivi usione vile alivyo, anakuambia ana mke wake na walianzia kwenye zero mpaka sasa hivi anajiona kwenye asilimia fulani ambazo anamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kwambia tu kabisa kwa wewe ambao unanisikiliza sasa hivi kupitia Top Road FM 99.5, angalia vile ambavyo unatamani kuwa, lakini anzia nayo kwenye sifuri na huyu ambaye uko naye bila shaka mtafanikiwa. Turudi hapa brother. Tuna Moze Kamana mkoani Morogoro sasa hivi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini tuna kina Fande Sele, tuna kina Twaha Kasim Kiduku, si ndio hivyo? Hawa wote ni vijana ambao wanajituma kufikia ndoto zao. Tuachane na Fande Sele, tuachane na Twaha Kiduku, tunarudi kwa Moze Kamana, mmoja wa wanamuziki wa nyimbo za Injili ambao wao wameamua kuthubutu kuhakikisha wanaifikia jamii ya vijana wenzao. Harakati alizozianzisha kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao wamekuwa wakikaa wakisubiri wanawake wenye nacho ndio waje walee, wanakomboka kifikra. Unazungumziaje harakati za Moze Kamana?
Mose Kamana ni kijana, kwanza kabisa chochote unachofanya kwenye maisha ya sasa hivi kwanza ni nidhamu. Nidhamu itakufanya kitu, yani itakupa kitu kikubwa sana kile unachokitamani.
Yes.
Kwa hiyo kwa nidhamu ya Moze Kamana na akili yake na mawazo yake amefikiria kitu kimoja kizuri sana. Na vitu hivi ndio vya kuiga kwa sisi vijana. Tusingojee ungoje tu mama huko umeenda jimu, umeenda kufanya mazoezi ili utengeneze mwili kwa ajili ya mwanamke, hiyo utachelewa.
Watu wanatengeneza mwili ili apate mama mzuri, wanasahau kufanya kazi wapate pesa. Okay?
Cha msingi utumie akili yako na kipaji chako na uwezo wako aliokupa Mwenyezi Mungu, utafikia malengo.
Tumia akili yako na kipaji chako, na ukimtegemea Mwenyezi Mungu, bila shaka utafikia malengo ambayo wewe unatamani kuwa. Mkoani Morogoro tuna maicon kibao. Tulikuwa na Afande Sele, Mfalme Rhymes 2000 na ngapi ile miaka ya nyuma kidogo pale. Nasema naye alikuwa ni kijana wa mtaani kabisa, mpiga debe Afande Sele.
Sure.
Kaja anatoa Kasim Kiduku, hana hata elimu ya chuo kikuu, lakini sasa hivi ugali unakuja.
Kweli kabisa.
Tunaye Moze Kamana, mmiliki wa Rokano, ambaye sasa hivi na yeye anakuja. Lakini kuambia kabisa, sisi kama Top Road FM tunahakikisha kwamba vijana mnaelimika na mnapata elimu kupitia vituo vyetu bora vya matangazo. Nikuambie tu kabisa pia kwa udhamini mkubwa wa Grace Natural Product tunasikika hivi, tunalindima hivi mtaani, tunakujia wewe kijana ambaye unatamani kufikia malengo fulani na bado hujafika, tunakukutanisha na watu ambao wamefanikiwa. Ibrahim Nyange ni moja kati ya watu ambao mimi natamani kuona pia wakifika mbali zaidi hapo walipo. Brother, tuongelee project zako.
Yeah.
Una manage tu Kiduku, ili na ukweli gani?
Hilo swala lipo.
Lipo eh? Sawa, lakini una ukaribu na Afande Sele.
Ni ndugu yetu,
Saizi anafanya nyimbo ambazo ni za gospel. Hebu lizungumzie hili. Ana ile sina hatia kwamba walimsema sana, alisema Mungu hayupo, Mungu gani, akatubu, lakini kuna watu walimwombea afe.
sina hatia.
Leo hii ameandika wimbo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu akitubu makosa yake. Wewe unalizungumziaje hilo?
Kwanza kabisa hakuna binadamu alokamilika kwenye sisi tulivyoumbwa. Hakuna, kila mtu ana mapungufu yake kama alivyosema mwenyewe Afande Sele.
Ambaye hajawahi kukosea ni yule ambaye hajawahi kuzaliwa wala kuongea.
Kuzaliwa wala kuongea. Yeah. Kwa sababu hata kama unaongea naweza ukamkosea mwenzio kwenye maongezi tu ukajikuta umekosea.
Bana, sasa mimi nadhani tumalize hapa. Brand yako, biashara zako, unapatikana haya ni maeneo gani? Mwambie mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Top Ras TV, lakini unakufuatia pia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, lakini kuna mtu anakusikiza kupitia radio. Mwambie haya ni maeneo gani na unajishughulisha na nini na nini, alafu mawasiliano kama mimi niweze kuachana na wewe.
Bwana, kama unavyoona hii ni Nyange Auto Spare Parts. Niko Morogoro, mitaa ya Fire, niko Fire hapa Morogoro, karibu kabisa na kituo cha mafuta cha Engine.
Engine, yeah.
Ukifika hapo umeniona. Yaani bidhaa zote za magari aina yoyote. Na popote unapotaka tutatuma, hata mafuta breki sisi tunatuma.
Namba ya simu pengine kuna mtu anatamani kukupigia, yuko zake Dumila, huko yuko Dakawa, yuko Mbeya na maeneo mengine ambako pengine hujaweza kuwafikia. Mawasiliano yako
Ni 0713
0713 48 63 49.
48 63 49.
Tunairudia tena kwa uzuri, 0713 48 63 49.
0713 48 63 49.
Endelea kutegea sikio Top Red FM, lakini pia jicho lako lisitoke kwenye Top Ras TV kupitia Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Top Ras Tanzania. Nikwambie hii ni Nimejikuta Show ndani ya Super Sunday ya 99.5 Top Red FM, ambapo Moze Kamana anatuwezesha kumove kwenda maeneo mbalimbali. Tunakutana na watu waliofanikiwa. Tumekutana na Ibrahim Nyange. Niambie wewe ni nani na uko wapi na unatamani show ya Nimejikuta hapa kuanzia wiki ijayo. Je, tudondoke mtaani kwako ni maeneo gani? Kupitia nambari ya simu ya studio ambayo nakutajia hivi karibuni, lakini pia kwa wewe ambao unatazama TV yako kuna namba inapita hapo chini, tuma ujumbe wako tuambie Nimejikuta Show kwa wiki ijayo tuweze kukutana mitaa fulani ambapo unapatikana. Lakini wewe ni kijana uliofanikiwa, karibu sana kwenye vipindi vyetu pendwa. Bila shaka tunaamini tutakwenda kufanikiwa pamoja. Mimi ni Afande Bright, nilikuwa na my brother from another mother Ibrahim Nyange kwa udhamini mkubwa wa Nyange Auto Spare Parts, lakini kuambia kabisa Kasim Twa Kiduku, Afande Sele, Moze Kamana wanatoka kwenye mikono salama ya mzee baba. Yeye amefanikiwa na waweza na wengine. Wewe ni nani? Hata mimi naye tushikane mkono tukafika pale tunapotaka. Asante sana. Naenda kupiga stori na washikaji wengine mtaani, tuko nao mafundi viatu, tuko nao mafundi. Nilikwambia kwamba Morogoro inao vijana ambao wao wanajituma, wameogopa ile kukaa na wakaonekana wao ndio malio wa mjini. Na wewe kijana ambaye uko kanisani sasa hivi unanisikiliza, unasikiliza show, unasikiliza Top Red FM, lakini pia unatazama Top Ras TV, nikwambie tu kabisa kwamba kujituma ndio habari ya mjini. Vijana wamekataa habari ya kulelewa, wako wanapambana. Tuliongea na Ibrahim Nyange, moja kati ya vijana ambao wamefanikiwa, lakini tuko na watu ambao bado wanafikia mafanikio, wanafikiria kufikia mafanikio na wameshaianza safari, wamethubutu.
na bila shaka wataweza. Niko na brother. Brother, vipi?
Safi vipi?
Inakuwaje mwanangu?
Fresh kwema?
Poa bana, inakuwaje?
Fresh.
Kuna mtu anakutazama sasa hivi na anakusikiliza sasa hivi kupitia Top Radio FM.
Ndio, ndio.
Hebu mwambie wewe ni nani na unafanya shughuli gani hapa?
Mimi hapa ni fundi naitwa China Boy.
China China Boy.
China Boy.
Maeneo gani ya mwanangu?
Hapa nipo maeneo ya Fire karibu na Sheli.
Faya karibu na Sheli.
Eh, eh,
Sawa, sasa kuna watu wanasema vijana sasa hivi wengi hamtaki kujituma.
ndio.
Nyie mnasubiri wanawake wenye fedha ili waweze kuwalea.
Ndio.
Hii kwako imekaaje bro?
Mimi hiyo siwezi nikaipenda kwa sababu kwamba nikiwa labda nalelewa nitakuwa napangiwa masharti. Taambiwa wewe usitoke leo nje. Ushaona? Sasa ukishaambiwa usitoke nje tena unakuwa una uhuru, sio mwanaume kamili.
Au sio?
Unakuwa kama mtoto sasa.
Sawa, lakini kuna vijana ambapo mjini wamewapa jina sasa hivi wanaitwa Mario, si ndio hivyo?
Ndio.
Mario, unasema Mario ni mtu ambaye yeye analelewa. Vijana wanaoa sasa hizi umri mdogo wanaoa wanawake wakubwa kisa tu fedha.
Analelewa wakubwa. Ndio.
Neno moja kwao vijana wenye tabia hizo, unawaambia nini?
Vijana wenye tabia hivyo kwamba mimi nawaambia kwamba wasiwe wasipende tabia hiyo kutokana na nini? Kwamba watakuwa wanafugwa kama kuku. Maana kuku utamwambia bwana saa 12 sitaki utoke nje, na kuku hawezi kutoka nje kwa sababu mlango utakuwa tayari umeshamfungia.
Okay.
Kwa hiyo kama ukiwa unalelewa umekuwa tayari umeshafungiwa ile milango ya kutafuta pesa, kwa sababu wewe unakuwa unamsubiria yule mtu ambaye alikufungia ili akupe hiyo pesa.
Sawa, na tumekuwa tukihimizwa tangu kipindi hicho enzi za hayati JPM, tulihimizwa vijana kufanya kazi.
Yeah. Ndio.
Kuna vijana sasa hivi kufanya kazi kama ambao unafanya wewe wanaona kama ni ukamu hivi, yani achafuke afanye nini.
Mm. Ndio.
Watu wanapenda biashara fulani hivi za kisharo wanaita, wanapenda maisha fulani hivi ya kibratherman, makatalogi nini.
Ndio, ndio. Yeah. Yeah.
Kwako wewe unadhani ipi faida unayoipata kupitia biashara yako, na unadhani wale sasa ambao wataki kufanya hii biashara wao unawaambiaje?
Mimi hapa ushauri nawapa kwamba yani inabidi kwamba nao wafikie hatua kwamba wakae waseme bwana, sisi umalio tumechoka na sisi tunataka tutafute tuwe kama wao.
Mike, okay?
Ushaelewa? Tuwe kama hao ambao watafutaji. Maana sasa ukishakuwa malio ni sawa sawa na mtoto yule mdogo kwamba wewe sitaki uende kwenye nyumba fulani ukacheze. Ushaelewa? Si unatafutiwa.
Okay.
Bila kufanya hivyo huwezi kupata huduma.
Sawa na bana, tupo kwa udhamini kabisa wa Grace Natural Product, lakini pia tulipiga story na brother Ibrahim Nyange. Yeye alisema kitu kimoja kwamba alianza maisha kwenye zero akiwa yeye na mke wake, lakini tuko na brother hapa, brother China, si ndio hivyo?
Yeah.
China imekwambia je, wewe kijana ambaye unanisikiliza sasa hivi kupitia Top Road FM, lakini unanitazama kupitia Top Plus Tanzania, Top TV, lakini pia unanifuatilia kupitia Instagram, Facebook, pamoja na YouTube. Nikwambie tu kabisa, kijana China kakwambia wewe usiogope, fanya kile ambacho unaona kitakusababisha wewe usiweze kufugwa.
Yeah.
Brother, tunakaribia kumaliza.
Ndio.
Hizi bidhaa unazitengeneza hapa zinaitwaje? Nimeona unatengeneza vipira.
Hizi zinaitwa bush.
Bushi za magari.
Bushi za magari, bushi za pikipiki.
Kuna mtu ana ya bushi, hebu nionyeshe. Ah, okay, zingine ndio hizi hapa. Ndio hizi.
Nyie ndio hizo. Hiyo inaitwa stabilizer link.
Stabilizer rinki.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale wanaohitaji vifaa vya nini nini wanaweza kukuona pia.
Wanaweza kuniona.
Kuna mtu anahitaji, wewe ni kijana ambaye unajituma saizi, umechafuka hapa uko tila lila.
Ndio.
Yaani uko na nani na director wangu anaweza kukuonyesha ulivyochafuka na ile eneo ulipo, lakini kikubwa unachoangalia ni maisha yako yaweze kuwa salama zaidi.
Ndio. Ndio.
Kuna kijana anakusikiliza sasa hivi kupitia Top Plus, kupitia Top Radio, lakini kupitia Top Plus TV anakuangalia sasa hivi.
Ndio.
Hebu mpe mawasiliano ambaye anaweza kukutafuta ili muweze kufanya pengine biashara, lakini ukamshauri pia vitu vya kufanya.
Okay, namba yangu ya simu ni 06 84 45 81 38.
06 0684 45 81 38.
Yeah.
Sawa. China inakuwaje?
Yeah. Fresh.
Bana mzee. Habari sasa mzee.
Habari yako?
Safi, shikamoo.
Habari vipi?
Karibu bwana, naona umekuja kumtembelea bwana mdogo.
Kazi yangu nimekuja kuangalia.
Ah, kazi ya bushi. Sawa, kuna mtu anakutazama sasa hivi kupitia TV, anakusikiliza kupitia redio.
Hamna shida.
Kijana anajituma. Unawaambiaje vijana ambao wamekaa nyumbani hawajishughulishi?
Kosa.
Ni kosa.
Kosa kubwa sana.
Kipi wafanye kuhakikisha kwamba kipi wafanye kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa salama hivi kwa ajili yao?
Lazima wajitume kama kuhangaika, sio tena kujituma kwa mambo ya kukaba kaba watu nini.
Wajitume. Okay. Okay, ishi hapo. Naomba utazamie kamera hapa. Sio mambo kaba kaba nini? Mwambie kijana ambaye amekaa, lazima hayo maneno lazima wajitume. Sio lazima kukaba.
Wajitume kufanya pilika za kazi, sio kujituma kuja mtu ana kisimu chake umkabe ukimbie nini.
Umechukua.
Sasa unapoteza maisha kwa kitu kidogo. Eh.
Lazima ujitume.
Moses Kamana, Mose Kamana, DJ Lama Q, lakini Ima the best, Edward Mganga Dula, bila shaka mmenisikiliza na mnatazama show kwa uzuri kabisa. Nakwambia kabisa, mzee kasema, mzee na unaitwa Mzee Habibu kasema ni kutokea Morogoro.
Mimi naitwa Habibu.
Nimekuambia show kubwa, radio kubwa, TV kubwa kutokea Morogoro. Nimekuambia vijana tujitume, sio kijana mtu kapita na simu yako kama hii, mzee unachukua unakwapua, hiyo inakuwa haijakaa sawa. Nakwambia kabisa, endelea kuambatana na sisi. Mimi ni Afande Bright kutoka maeneo haya kama na sign out hivi, lakini kubwa kuliko yote tusikilizane kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube Top Plus Tanzania. Lakini mimi kama unaweza kunitafuta kwenye Facebook Bright mwenye brightness zake, lakini Instagram Afande Bright TZ, bila kusahau YouTube Afande Bright Tanzania. Fanikiwa, lakini baadhi yao pia ni vijana ambao bado wanapambana kuhakikisha kwamba wanafikia zile harakati za maisha ambayo wanatamani kuwa. Nipo hapa pia na moja kati ya mama zetu ambao wao pia wanajishughulisha wana biashara kama hivi kuhakikisha kwamba maisha yanaenda, kwa sababu maisha saizi wengi wanasema ni kusaidiana. Mama, habari yako?
Salama.
Habari ya uzima?
Nzuri za kwako.
Safi. Kuna msikilizaji anakusikiliza saizi kupitia Top Radio, lakini kuna mtu pia anakutazama kupitia Top Plus TV. Jitambulishe jina lako.
Naitwa Fatuma.
Fatuma. Sauti kidogo.
Naitwa Fatuma
Unaitwa Fatuma. Fatuma binti nani jamani?
binti Ramadhani.
Okay, Fatuma Ramadhani. Moja kati ya vitu vimekuwa changamoto sasa hivi ni maisha ya vijana, hasa vijana wetu
Hapa kwa Rokofela.
ambao wao wamegeuza zile mila za Kiafrika. Badala ya mwanaume kutafuta pesa ili aweze kuoa, wao wanataka kuoa mabinti ama wanawake ambao wamekwisha kufanikiwa. Hili kwako unalitazama vipi kama mama sasa?
Kwa kweli hiyo ni changamoto. Vijana wengi wanapenda kusema wanapenda kutafutiwa sasa hivi.
Wanapenda kutafutiwa, wanapenda maisha rahisi.
Maisha rahisi, wanataka watu ambao tayari wameshajieneza kiasi kwamba yeye anapenda kula yani. Wao kutafuta kazi hawataki. Ni wavivu. Wanakaa kwenye vilinge.
Wanakusikiliza sasa hivi, hebu waambie neno moja.
Mimi napenda wajitume, waache na mambo hayo yameshapitwa na wakati. Sasa hivi kila kazi kusaidiana
Kuna vijana sasa, unakuta kijana mdogo wa miaka 18 anatoka kimahusiano, kimapenzi na mtu mzima.
na mtu mzima. Sawa sawa, ndio wao wanaopenda.
Wewe kama mama eti, hebu mwambie kwanza, mwambie huyu mama mtu mzima, alafu mwambie huyu kijana ambaye ni mtoto mdogo.
Mama wengi hawajitambui. Wanakwambia wanataka damu changa.
Damu changa.
Wanakwambia gari bovu haliwezi kusukuma na bovu lenzie. Ina maana wanataka kutafuta gari zima. Unaona?
Gari bovu aliwezi kusukumwa ama kuvutwa na gari jenzie.
Kuvutwa na gari bovu. Bovu.
Maneno ya kwake Binti Ramadhani, Fatuma binti Ramadhani.
Fatuma.
Kwa hiyo wakina mama wanasema wao wanataka damu changa.
Damu changa.
Kuna mama saizi anakusikiliza yuko msikitini, kuna mama anakusikiliza yupo kanisani, kuna mama anakusikiliza yuko mtaani anafanya shughuli zingine. Hebu wafunde kidogo, sekunde moja, wafunde kidogo wakina mama.
Waache tabia hizo. Hizo tabia hazipendezi. Kwani mtoto wa mwenzio ni wa kwako? Unapoenda kutembea na kijana sana umetembea na mwanao, ina maana kama mwanao kama akiwa mdogo akaenda akapata jitu zima, wewe itakuuma.
Takuuma.
Kwa hiyo wabadilike. Watafute wazee wenzao.
Bi Fatma nakwambia wewe mama, mtafute mzee mwenzio, lakini na wewe kijana, kijana mwenzako, tafuta pesa, maisha yaende, acha kubweteka, acha kuwa tegemezi.
Mtafute kijana mwenzio. Yeah. Acha tegemezi. Sawa sawa.
Biashara zako nafanya hapa zinakulipaje?
Namshukuru Mungu nikipata hela ndogo ya kula namshukuru.
Faida na hasara kwako wewe, kipi kina experience sana kwenye maisha ya biashara yako? Ama vyote ni kati kwa kati?
Kwa kweli ukifanya biashara huwezi kukwepa huwezi kukwepa.
Huwezi kuwa ukwepa hasara.
Unaweza ukauza, na nyingine usiuze. Basi tumesharidhika na maisha hayo.
Kuna muda unaweza ukauza ama usiuze, lakini ukifanya biashara yoyote huwezi kukwepa hasara, kwa sababu kila kitu kina changamoto zake. Na mimi nikwambia kabisa, Glass Natural Product kupitia Zoa Zoa ya meno, lakini pia tumekuletea Glass Sanitizer kwa ajili ya kusanitize. Umeambiwa saizi corona ipo na inaua, so jikinge, hakikisha kwamba una sanitize mikono yako kupitia bidhaa zetu pendwa kabisa Glass Natural Product.
Bila shaka mama anatumia dawa za kuswaki za zoa zoa, si ndio hivyo?
Ni kweli.
Mama anatumia. Mwambie mtu ambaye hatumii Glass product hasa zoa zoa ya meno, mwambie moja hizo aitafute madukani kote.
Aitafute hiyo. Kote inapatikana.
Madukani kote napatikana zoa zoa ya meno.
Inapatikana kote.
Sawa mama, mimi naomba kama nikuage niondoke hapa.
Nashukuru.
Pengine una neno lolote kwa wasikilizaji, watazamaji pia wanaokutazama?
Mimi ushauri wangu ni kujituma tu.
Ushauri wako ni
Kujituma.
Na mimi nakwambia kijana mwenzangu, ushauri wangu pia ni kujituma. Naondoka mitaa hii, tukutane tena mitaa mingine. Hii ni mtaa kwa mtaa, lakini Nimejikuta Show tunajikuta mtaani kwako. Sawa, nikwambia kabisa asante kwa ambaye unaendelea kutusikiliza, lakini ambaye unaendelea kututazama pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tupate kama Top Plus TV Tanzania. Lakini pia nimekuambia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Glass Natural Products tunakuletea zoa zoa ya meno, lakini pia Glass Sanitizer ambapo una sanitize mikono yako kuhakikisha kwamba unajikinga wewe, lakini unawakinga pia wale ambao ni majirani zako wasiweze kukutwa dhidi ya magonjwa haya ambayo imekuwa ni magonjwa yapo, corona ipo na inaua. Lakini kuambia kabisa show kubwa imeandaliwa kwa udhamini mkubwa kabisa pia wa Glass Natural Products, lakini Nyange Auto Spare Parts. Bila kusahau nimejikuta hatua chini ya mtumishi wa Mungu Mozei Kamana. Mimi ni Afande Bright.
Amen. Karibu Moze.
Kila siku za Jumapili tukutane hapa hapa.
Mimi naitwa Seko, nimekuja kibandani lakini ninaishi
Endelea kukaa na mimi na usitoke, usiondoke kwa sababu mazuri mengi yanakuja na baadaye.
huyu dada mpambaji, achana naye, mimi hapa ndo mnenaji.